Na huyo aliyefanya hivyo cha moto atakiona.
Wanaletea mzigo mbovu, wananichukulia poa. Nashukuru Mungu apatikane. Wewe nyanya gani hizo wananiletea? Nile kilivyokuwa kishike mtandao hiki. Ah, utafika tu. Wananiletea ujinga. Wanaleta mzigo mbovu safari. Ah. Yaani nashukuru Mungu upatikane. Ah. Karibu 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 karibu. Karibu karibu mteja wangu, karibu karibu. Karibu kabisa, kwema?
Kwema, mambo?
Poa, mzima.
Mzima.
Karibu kabisa. Ah, nimekumisi jamani. Ah, mchicha 500 tu, ila kama kawaida mimi nakupunguziaga. Hapo mchicha 500, nyanya hapo bei yetu ile ile tu. Sijazidisha.
Haya,
sawa. Unajua mimi na wewe tena.
Sawa, niweke mchicha 500, nyanya za 300, karoti na kitunguu.
Ah, hamna shida. Ah, sawa. Wenyewe naona imenikatia hapa, sijui wenyewe hajaniletea leo. Nimeletea nusu nusu. Vipi lakini yale mazingira yetu yake?
Maswala gani?
Ah, naona jisaulisha bwana.
Nikumbushe mimi binadamu mambo mengi.
Leo yo ananiambia hivyo.
Nimesahau.
Na uzuri gani ulionao? Apujupuju nini? Shepu wenyewe mshumaa hiyo. Toka bwana. Toka hapa. Nenda mbele huko, usinichanganye mimi sasa hivi. Yaani kwa sura gani ulionayo hiyo? Kukutania tu. Kanitangaze vizuri maana mnapenda kunitangaza. Na bado. Ah, kudhalilika huko jamani, mimi mtu mzima. Ah, huku kudhalilika huku. Mbona biashara yenyewe ngumu hivi? Biashara ishakuwa mbaya tena hivi. Mimi wakudhalilika kweli? Mimi kweli?
Mungu wangu, leo nimeula wachuya, nimepoteaje? Ah, hata nyumba ya blue sioni jamani, au ndo kashanipiga changa la macho ili mradi hela yangu nisimdai. Watu wengine hao kuwakopesha hela. Ah, zunguka zunguka na wewe hapa nafanyaje? Ah, nimechoka mwili na roho. Ehe, wewe samani, naomba nikuulize kidogo. Sasa hapa nimetoka huko kudai madeni, naenda kuna sehemu moja naenda nyumbani kwa mama Mwaija. Sasa hapa nyumba yake ni ya kijani. Sasa kwenye kuzunguka zunguka nimesahau hiyo nyumba. Hebu unamfahamu huyo mama Mwaija? Nyumba yake ya kijani. Kama umfahamu basi nyumba yake ya kijani. Kwenye nyumba ya kijani ndio hapo hapo nadai deni langu la perfume.
Wewe vipi wewe? Mbona nini unasimamisha afu pigo zako basi kuelewe.
Sasa kosa langu ni nini? Kosa langu kusimamisha hapa. Wewe mtoto uwe na nidhamu wewe. Au uko hauna wazazi eh? Baba mama hawajakufundisha adabu kwa watu wazima kama sisi. Eh? Uwe na nidhamu wewe mtoto wewe. Si unakaa na wazazi kwa kufundisha heshima. Alafu wewe mimi nahisi wewe chokola wewe. Hauna wazazi eh? Kwa sababu mambo unayoongea ya kitopolo, yaani kunipa tu jibu sikufahamu au unapafahamu unashindwa mpaka unijibu hivyo. Mimi ni mkubwa kwako. Ebo?
Hapo mbona unaongea kwa kubwabwaja? Yaani unalegeza legeza sauti yani.
Namna gani vipi unagawa nini?
Mungu wangu, Mungu wangu, wewe mtoto unakosea heshima wewe. Tena shika adabu yako, huo mdomo kusaidie kula, nitakukata vibao sasa hivi. Nani anagawa? Anagawa.
Wewe nitakupiga ngumi sasa. Yaani usinizingue nitakushtua mgumi huo, ngumi wewe.
Hey, haki ya Mungu nimeingia leo chuo kingine. Yaani wewe unipige ngumi mimi kwa utu uzima huu?
Ndio. Ndio.
Ah, Mungu wangu wewe. Nitagawana majengo ya serikali. Wewe mtoto unataka unizulie kesi. Mimi niende kituoni, nina majukumu kwa taarifa yako. Na kama umekuja kivingine na mimi nimekuja kivingine. Na nalea familia yangu, sio unaelewa? Mpuuzi mkubwa wewe, sio kuwa na nidhamu wala adabu. Hebu potea hapa nisikuone.
Nipotee hapa wewe kwako hapa.
Wewe kwako ulikuwa naenda huku, si mimi ndio nimekusimamisha. Wewe vipi? Hebu ondoka hapa. Ondoka nakwambia. Wewe ondoka, si mimi ndio nimekusimamisha.
Utaona nakwambiaje? Utaona.
Ha, eti nitaona kwa minyaje? Nitaona nini? Nitaona kwamba wewe mchawi au wewe muhuni utanitia wauni. Sasa sikiliza, uhuni nauweza na uchawi pia nauweza. Wewe kwenda huko mpuuzi, eti unaona adabu wala nidhamu. Tena ukawaambia hao wauni wenzio au wachawi wenzio hao kwamba mimi ndo nyomekela singiliki kirahisi. Mpumbavu wewe. Elewa maana ya nyomokela. Nimeinjikwa mapipa hayo mawili tena ya moto, maji moto moto. Kwa singiliki kirahisi, mpumbavu wewe. Na haya yote kasababisha huyu Mwaija. Nikimkuta huko mbwa huyu atalipa mara mbili ya hii fidia. Mpuuzi mkubwa. Kaniharibia siku kabisa. Ah! Na hata taarifa yake pumbavu. Yaani kwenye pumbavu.
Kupiga sana ule mzee wa gengeni pale. Yaani mtaani kote taarifa zako, yaani watu kibao wanajua mpaka wale wanaokaa mtaa mbele pale. Wale wanaokaa pale wote pale wanakuongelea wewe tu. Wanasema wangu umepigwa sana. Ngoja wangu wenyewe wanatupanga. Wewe mwangu sema ukweli, wewe jamaa kakupiga hajakupiga?
Skendo tu za mtaani, usije kuwafuata watu wengi, maana unakuta sometime watu wengi wanamuongelea mtu tu. Kwa mimi star kuzungumziwa maneno hayo siwezi nikaona shida na siwezi nikaona tabu. Hiyo kwangu kawaida tu. Hizo ni skendo za watu wa mtaani.
Bwana, hata mimi nimesikia umepigwa bwana.
Kumbe ndugu wangu, kumbe na umesikia kwamba mshikaji amegaragazwa sana.
Ah, mimi sijapigwa wala nini. Piga, mimi ndio nimempiga.
Kapigwa bwana huyo.
Ah, wewe umepigwa bwana, kuonekana wewe.
Wewe upigwe vipi kirahisi rahisi?
Sema jamaa muongo, mimi nimekushuhudia pale umepigwa pale gengeni hadi dada akakuona.
Sasa mwanangu ulikuwa unakataa nini? Kumbe umepigwa, alafu ulikuwa unatuzungusha zungusha.
Mimi kupigwa nimepigwa, ila nimeguswa. Sijapigwa sasa.
Ah.
Hizo skendo tu za mtaani. Yaani ni sawa na mtu anaweza akafanyeje akaugusa hivi na mkono tu. Baadaye akaenda kutamba mtaani, oh fulani nimempiga, oh ilikwenda, ilirudi na nini. Hizo skendo za mtaani tu, usifuate maneno ya watu wa mtaani. Hao ni watu ambao wamekosa kazi wanaongelea watu.
Ila si umepigwa sasa mwanangu?
Eh?
Ah. Nani analia? Oya. Huyu si mtoto wa mzee Busara huyu?
Eh, ndio yeye.
Yaani mtu alompiga leo uko naona leo umewaka huko.
Ah, mimi nikimpatia nafasi na mkanda, halafu babu yako akija na mkanda na yeye.
Mwanao jamaa, huu ubishi wake ndo unamponza.
Maana umeona ule mzee yule. Umeona ule mzee, yani kwa sababu umeona jambo alilofanya ndio alompiga udogo. Yaani huyu kwa siku ya leo sasa mtu amekufa au kamfanya mtu aba mtu abanjelesi.
Mimi simuogopi yeye wala nani wala nani, na hana uwezo wa kunifanya kitu chochote. Kwa hiyo yani tuseme ni mzee wa ovyo, kiufupi ni mzee wa ovyo, hana chochote, anawatambia watoto wadogo.
Ah, na kati wewe.
We mwanaume kaza, yule ni mzee, hakuzidi kwa kitu chochote.
Yaani mtaa mzima mzee wa busara anamjua.
Yaani hapo wewe nasema eti ule mzee wa kawaida. Yaani mzee, yani ule mzee kitishio cha mtaa mzima.
Yule anawatishia watoto wadogo, halafu anawatishia watu waoga. Mimi mwenyewe.
Mbona nahisi kabisa leo akili yangu haipo sawa. Nahisi kama kuna kitu kimetokea katika familia yangu. Moyo wangu upo sawa kabisa yani. Ila litakaa sawa kwa hili. Tuangalie mwisho wake.
Baba.
Unalia nini?
Mimi leo wakati naenda kucheza kule, kuna mtu alikuwa ananiulizia njia yako, sijui ya kwenda kudai vikoba, sijui vinini vyake, viperfume, sijui vinini. Sasa mimi nikamwambia sipajui, kaja akanipiga hapa.
Kakupiga?
Ndio.
Ina maana wewe hakujui kwamba wewe ni mtoto wa Mzee wa Busara?
Ndio baba.
Kwa hiyo wewe hakufahamu mimi ni nani? Eh? Umu mote nafahamika. Kokote unapoenda Mzee wa Busara anafahamika vizuri tu. Sasa huyo ni nani ambaye anasubutu kukupiga wewe? Yaani mara 10 unipige mimi sehemu yote unapopajisikia, lakini sio kuishika familia yangu. Ni nani anaweza kufanya hivyo? Sikiliza mwanangu.
Na
Usiwe na shida. Futa machozi yako. Hem, njoo hapa. Anasubutu vipi kuishika familia yangu? Anasubutu vipi huyu? Umeumia?
ndio kanipiga hapa na daftari lile linaumiza kulipiga nalo hapa.
Usijali. Wewe haugusi na mtu wote yule. Huyu hanifahamu mimi ni nani. Ila angekuwa nifahamu asingefanya hivyo. Nilishakueleza tokea mwanzo. Sehemu yoyote ile wewe nenda, iwe dukani, iwe kwa mantilie, iwe gengeni, ukijisikia njaa ingia sehemu yote, chukua chakula kula. Sijui unanielewa?
Ndio baba.
Na huyo aliyefanya hivyo cha moto atakiona.
Kaka, kulikoni? Mbona hai hai? Kuna shida gani? Mbona hai hai kama hivyo, kulikoni? Ehe, kulikoni?
Yaani we dada acha tu. Unaweza ukaamka na siku yako vizuri lakini watu wakakuharibia siku yako. Ah.
Tatizo nini?
Si nimetoka hapo mguu mmoja mguu pili mpaka huko mtaani kwenda kudai madeni yangu. Nimekutana na mtoto mmoja ameniharibia siku. Kuna mdada mmoja nilimkopesha perfume. Akaniambia nakaa mabonde 7, mimi nimefika mabonde 7. Alisema ukikuta nyumba ya kijani sijui ya blue, ukiulizia tu hapo watakupeleka mama Mwaija. Nimefika. Uliza uliza na wewe, zunguka zunguka na wewe. Kijasho chembamba hiki hapa kimenitoka. Nimeulizia mpaka watu waniona chizi. Sasa nikakutana na mtoto mmoja hivi dogo dogo fulani hivi, kwa sababu watoto sio wanaongeaga ukweli, nikamwita yule dogo dogo, samani, kwa heshima na taa za kuzima. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Nimemuuliza, unapafahamu kwa mama Mwaija? Hata kama upafahamu nyumba ya kijani, sijui kijani au blue, yani hapo ndo nimesahau. Nioneshe. Mungu wangu, yule kijana ameniporomoshea maneno kama mtu mzima, yani kama kaina wazazi. Aibu niliona mie, lakini mimi nimempa vipande vyake. Achana na huyo. Huyu mwingine sasa Mwaija, sasa mama Mwaija huyo ndo nimezunguka, nimemtafuta. Amekula hiyo 20,000 yangu, amekula na alichukua perfume hizo mbili. Sio 20,000 tena kwa sababu yeye alinipa cash. Hii hapa nyingine alichukua kwa mkopo. Ah, yani hapa nimetibuka hatari.
Mimi kwanza nishachoka na makelele yako. Hayo makelele ya kuhusu kukopesha za perfume. Kila siku makelele. Kwa nini usifanye kazi zingine? Kuna kazi zingine?
Hizo kazi zingine unazosema wewe, si ungeenda wewe ukafanya wewe. Wewe koma wewe.
Wewe. Yaani umekuwa rafiki yangu kwa kuniambia koma? Eh? Umekuwa rafiki yangu kwa kunitukana mimi?
Dada, vitu vingine unazidi, ndio maana nakwambia koma.
Hata kama. Ah! Wewe, imefikia hapo kunitukana mimi? Umekuwa sasa hivi eh?
Sio nimekuwa dada. Wakati unatakiwa ukae uniite tushauriane, tufanyaje fanyaje ili mradi tupate kuishi hapa mjini. Kwa sababu mimi nabangaiza natafuta, nakopesha hivyo perfume, nauza cash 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 ili mradi hapa mambo yetu yawe sawa. Tule, tuishi, tuvae, tunawili, tulipie hiki kodi. Hapo Uswahilini wenyewe unajua. Mtu anakula na ndugu yake, sijui unaelewa?
Basi mimi nakuacha, fanya unavyojua wewe.
Hey, hey.
Haki ya Mungu kweli nimekumbuka hata maneno ya marehemu mama. Leo hii dada kuniambia unaniacha mimi mdogo wako unaniacha. Ina maana pata ajali, napata matatizo, ningempiga yule dogo ningeenda kituoni, ina maana ungeniacha. Sio shida zako. Haujali, hausikitiki, hauogopi, upo kawaida tu. Nashukuru. Nimeshajua roho yako ya pili ikoje. Ndio maana marehemu mama alisema, mwanangu nikija kufa mimi utaishi maisha ya shida. Ndio haya ambayo naanza kuishi. Leo hiyo kuniambia niache kwa sababu nimepata majanga, utaniacha. Nashukuru. Nimeliweka akiba hilo mpuzi wewe.
Kwani unavyojua wewe?
Wewe unavyojua nao utakula jeuri yako pumbavu.
Kwani unavyojua wewe? Hebu nifungulie mimi huo mlango.
Nani akufungulie? Utakaa humo humo.
Nifungulie mimi huo mlango. Fungua huo mlango.
Haya, nafungua. Haya, pita na humu ndani hauli, utakula jeuri yako.
Nitakula vizuri sana.
Utakula jeuri yako naona unanipa jeuri.
Nitakula nakwambia. Yaani pita.
Wewe usinisukume mimi.
Nipite.